Kwa upande wetu sisi kila kitu kipo sawa. Jana tumefanya mazoezi ya mwisho ndani ya kiwanja cha Zanzibar Park. Na wachezaji wetu wako vizuri na kiufundi tuko vizuri, tuko vyema. Wachezaji wetu tunajua wengi ni mapro. Kwa kwenye ufundi tuko vizuri sana na kwa sababu wachezaji wetu age imeenda, lakini tunachotegemea kukionyesha kesho zaidi ni ufundi zaidi wa mpira, sio kitu chengine. Kwa hiyo tunahisi tutacheza mpira mzuri, mpira wa kisasa, mpira wa kitaalamu. Kwa hiyo tunawakaribisha shabiki wote wa mpira waje kuangalia timu ambayo itacheza kiufundi zaidi. Hapo ndo tunaporinga sasa. Tunacheza kiufundi zaidi na tunacheza mpira wa kisasa. Timu yetu iko vizuri, wachezaji wetu wako katika hali nzuri na sisi hatufichi. Tukija tunatumia mfumo wetu wa timu ya taifa ya Zanzibar Hero, kwa sababu sisi ni viongozi wa ZFF, kwa hiyo tunatumia mfumo ambao unatumika na timu ya taifa. Na kwa sababu ndani yetu kwa bahati nzuri tumeshiriki kuinoa timu ya taifa ya Zanzibar Hero. Kwa hiyo nasema tuko vizuri na tuko tayari kupambana kwa mechi ya kesho.
Ramadhani Abdalla Bakari maarufu Ramadhani Manyama. Nadhani si sura ngeni katika macho yenu waandishi wa habari pamoja na wanamichezo wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla na Afrika nzima. Kwa hiyo niseme kwamba mimi kama ni msaidizi team captain wa timu ya shirikisho la mpira wa miguu la Zanzibar, kwa kesho mimi niseme kwamba niombe Wazanzibari, wapenda michezo na watu wote kwa ujumla waje kesho kushuhudia tunavyowaziri hawa waandishi wa habari za michezo wa Zanzibar. Kiukweli maana kesho kitakachoenda kuwakuta pale ni aibu. Mimi kama msaidizi team captain, manake yani hawezi kuahirisha mechi kwa sababu hawana jinsi, washakonfirm, lakini kesho waje tuoneshe utaaluma ya mpira na kuonesha zile sheria tunazisimamia vipi. Tutakuja kuwafundisha nini cha kufanya, kwa sababu nadhani Jumanne watakosa cha kuripoti waandishi wa habari, kwa sababu tafunga goli nyingi.
Kitu gani hapa kimekupa majivuno ya kusema kwamba una uhakika timu yetu
We are professional. We are professional. Sote sisi ni ma pro. Ni former pro, wengine yani sisi ni ma professional. Kwa hiyo professional na mtu ambaye unprofessional huwezi kwa compete.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Fatawi Ramadhan Fatawi, ni mwalimu wa timu ya waandishi wa habari za michezo Zanzibar. Tumekabiliwa na mchezo ambao tunaenda kucheza na timu ya ZFF. Ni mchezo mzuri utakuwa kwa sababu tunacheza na watu ambao waliwahi kucheza mpira zamani. Kwa upande wangu sioni kama itakuwa mechi ngumu kwa sababu tunakwenda kucheza na viongozi wa ZFF ambao most of them walicheza mpira zamani, na ninavyoelewa mpira Afrika mtu mpaka akistaafu anakuwa tayari hamna kitu kabisa. Tofauti na Ulaya, mtu anastaafu wakati mpira bado unamhitaji. Kwa hiyo nikiangalia timu yangu ina damu changa nyingi ambazo bado zipo katika kazi. Asilimia kubwa wachezaji wangu bado wapo katika kazi, kwa hiyo ni wachezaji ambao bado wana uwezo wa kupambana. Niseme kwamba tunaenda kuwatoa jasho wazee na tutawaadhibu kwa kipigo kikubwa. Haitakuwa sifa, lakini itakuwa ni uwezo wetu kwa sababu tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya hicho kitu.
Naitwa Ikram Omar Suleiman, ni team captain wa timu ya waandishi wa habari za michezo Zanzibar. Tuna mchezo siku ya kesho saa 1 katika uwanja wa Amani katika shamra shamra ya kuelekea miaka 57 ya Mapinduzi, lakini pia ni kuleta hamasa katika kombe la Mapinduzi ambalo linaanza siku ya Jumanne ya tarehe 5 2021. Kwa hiyo tuna mchezo huo tunacheza na ndugu zetu wa karibu sana ambao tunafanya nao kazi kila siku. ZFF, shirikisho la soka kwa upande wa Zanzibar. Mechi itakuwa ni nzuri na mechi itakuwa rahisi kwa upande wetu sisi, kwa wao itakuwa ngumu kwa sababu tumejipanga na hapo hapo jana tulikuwa na interview na chombo kimoja cha radio. Nafikiri kwamba wanasahau kile ambacho wanachokiongea. Msaidizi captain Rama Manyama kazungumza kwamba jana wamemaliza mazoezi Zanzibar Park, wakati Rama akatuambia leo ndo wanaendelea ama wanafanya mazoezi. Kwa hiyo wanasema uongo, uongozi wao unasema uongo. Kwa hiyo mtu akiwa muongo mara nyingi usimwamini, mara nyingi usimwamini. Tunaenda kumfunga ama tunaenda kuwafunga ZFF. Kikubwa Tumewapa jukumu ZFF watafute waamuzi wao wanaotaka wao wenyewe, kila kitu wafanye wao wenyewe. Sisi tunakuja kucheza tu pale, ama tunakuja kuwafunga tu pale. Hatutaki ile lawama ya kuja kuwapiga marefa katika uwanja. Hilo tumelizungumza pia jana, kwa sababu wana historia hiyo. Jingine nafikiria kwamba mashabiki, wadau wa mpira wa miguu Zanzibar, Tanzania kwa ujumla wajitokeze, kwa sababu tutakuja kuona burudani pale. Timu yetu, kocha akasema kwamba kuna wachezaji wachanga, lakini pia tasnia yetu ya habari ya waandishi wa habari za michezo kila kukicha inaongezeka vijana. Kwa hiyo kuna vijana wengine wapya ambao tutakuja kuwaona kwa mara ya kwanza. Kuna vijana, kuna wengine malejendari kama sisi, utakuja kutuona bado tumo. Sisi hatujastaafu, wao wamestaafu, sisi hatujastaafu, bado tunaendeleza mpira. Kwa hiyo wadau wajitokeze kwa wingi katika mchezo wa siku ya kesho panapo majaliwa, ili mradi kuleta hamasa katika shamra shamra kombe letu la Mapinduzi ambalo kila mwaka ikifika Januari tunakuwa ndo moja kati ya mashindano makubwa katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Kikubwa, mashabiki wa kike, wa kiume, kiingilio kitakuwa bure kabisa, hakuna kiingilio. Milango itaanza kuwekwa wazi kuanzia saa 12 jioni. Wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia burudani. Tutawafunga, tutawafunga, tutawafunga. Nazungumza hivyo. Jengine, kocha Ali amezungumza, amesema kwamba wanatumia mfumo wa Zanzibar Heroes. Sasa sijajua wanatumia mfumo wa Zanzibar Heroes ipi, ile ya 2017 ambayo tulioenda nayo Kenya, ile wakitumia sawa, lakini wakitumia Zanzibar Heroes hii ya kesho, ya juzi, tunawafunga nyingi sana. Ile wakitumia 2017 watapunguza tu idadi, lakini wakitumia hii huku tutawafunga nyingi sana. Sasa wao waendelee kutumia mfumo wao wa Zanzibar Heroes, sisi tuna mfumo wetu, tunasema kwamba pira shokishoki, pira duriani, ndio tunakuja kucheza pale.